Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nina furaha kukualika na kukukaribisha katika kipindi pendwa, kipindi cha Ufunguo wa Matumaini hii leo. Kama ilivyo ada, naitwa Manase Rusaka. Mimi niko hapa studio na siko peke yangu, niko na mchungaji Enos Mwakalindile, mchungaji mwandamizi huyu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Barikiwe sana, karibu.
Asante, asante sana.
Tumerejea tena katika kipindi chetu cha Ufunguo wa Matumaini kwa neema ya Bwana.
Amina, amina.
Karibu sana katika kipindi.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, mahali hapa tunapata nafasi ya kuzungumza na kuangalia uzoefu mbalimbali, na hii leo katika mjadala wetu tutakuwa tunaangalia uzoefu wa uhakika wa wokovu. Kama nilivyomtambulisha mchungaji Enos Mwakalindile atatufungulia kwa ombi, halafu tutakwenda moja kwa moja katika kipindi chetu. Karibu mchungaji.
Baba yetu wa mbinguni uliyetukaribisha mezani kwa maongezi haya, ongea nasi.
Amen.
Tumefungua masikio na macho, zungumza nasi kwa jina la Yesu. Amen.
Amina. Naam, mchungaji, kwanza tunapozungumzia wokovu hasa tunazungumza kitu gani?
Wokovu ni kutoka ni kuondolewa kutoka kwenye hatari, kutoka kwenye, na hapa hatari ni ghadhabu ya Mungu, ghadhabu ya Mungu Bwana, ambayo ukiwa na dhambi ni moto unaoteketeza. Sasa tunaokolewa kulingana na Warumi sura ya 5 pale tunaokolewa. Na sasa unataka umegusia, umesema tunagusia habari ya uhakika. Sasa una uhakika gani kwamba hatari haipo?
Nina uhakika kwamba hatari ipo, lakini wasiwasi wangu ilikuwa kujua kwanza wokovu ni nini. Na umeeleza kwamba wokovu ni kuondolewa katika hatari, hatari ya ghadhabu ya Mungu.
Aha. Nyumba inateketea, afu unaondolewa kutoka kwenye nyumba, umeokolewa
Na katika muktadha huo, ni lini sasa mwanadamu anaokolewa?
ghadhabu ya Mungu. Kama masomo yaliyopita tulivyojaribu kuangalia, yeyote aaminie anaokolewa. Kwa hiyo uzoefu wa wokovu unaanza na unapoamini kwamba kuna njia ya kutokea, na unapoamini unakubali ule wokovu, basi kile kitisho kinatoka.
Asiyeamini.
Haimaanishi kwamba ile siku ya hukumu haipo. Ule moto unaoteketeza dhambi tawi na mpaka mzizi wake nini, kwamba eti hiyo siku haipo. Na ndio maana hapo tunapokuja kwamba sasa hata Wakristo hata waumini wanaanza kusema hivi, nina uhakika gani ninaweza nikakutana na Yesu anapokuja mara ya pili nisiteketee? Ninawezaje kukaa ndani ya uwepo wa Mungu mtakatifu na mimi ambaye ninapambana na dhambi, nahisi dhambi iko ndani ya mwili wangu. Nakumbuka kilio cha Warumi sura 7. Kwani nikikuulize wewe au maswali unisikuulize kwanza?
Usiniulize kwanza, kwa sababu ninachotaka kujua pamoja pengine na mtazamaji angetamani kufahamu, wokovu ni kuwa na uhakika,
Wokovu ni kuokolewa.
ni kuokolewa.
Sasa uhakika ni uzoefu wa kuokolewa.
Uhakika ni uzoefu. Sasa mtu anapataje uhakika sasa huu wa kuokolewa?
Ndio nitaka nikuanze. Oh, umeogopa tu, lakini swali zuri sana tu na ni dogodogo tu, nikurushie.
Hapana, nijibu.
Anapataje? Mimi nitaka tuanze kwanza na tuzungumzie ukosefu wa uhakika, wasiwasi, uoga. Wengi tunaamini, wengi tunadhani, wanadhani ya kwamba utapata uhakika kwa sababu dhambi ndio inayoleta kitisho cha ghadhabu ya Mungu. Kwa sababu Mungu hapatani na dhambi. Kwa hiyo
Ni kweli.
dhambi ni tamu, dhambi ni tamu na haitishi. Ili kuchuma ile tunda inatisha. Unasikia uoga unapokuwa umefunikwa na uongo, Hata watu wanaopotea unadhani kwamba eti wanaogopa, unapata ujasiri fulani, lakini mara nyingi huu wasiwasi unawapata watu mara nyingi ambao tayari wameokolewa, lakini wanakosa uhakika, kwa sababu kitu ambacho shetani anafanya, wale watu ambao wanaelekea kupotea anawapa ujasiri na wala hata hawawazii. Ila wale waliookolewa anawanyima furaha ya wokovu na anawaletea mashaka. Wewe una uhakika kweli umeokoka wewe?
Waliokoka.
Wewe una uhakika utakutana na Yesu? Yesu akija leo, Yesu ni moto, moto ulao bwana. Una uhakika? Sasa mimi nitaka nikuulize, lakini wacha niulize tu labda watazamaji kwamba hivi wewe kama Mkristo unadhani kwamba utakuwa na uhakika wa kukutana na Mungu mtakatifu na kukaa ndani ya uwepo wake utakapokuwa mkamilifu, huna doa, huna makosa, huna unyonge, unasema kinyonge hakitaingia. Yaani pale utakapokuwa umemalizana na manyonge yote na makosa yote, madhaifu yote na nini, unasema nimekamilika, ndio unahisi utapata uhakika umeokolewa. Sasa wewe umesema nisikuulize. Mimi sikuulizi, nilikuwa najaribu kuzusha maswali haya ambayo mara nyingi yako katika vichwa vya wenye wasiwasi na wokovu wa maisha yao. Sasa kuna habari njema.
Amina.
Uhakika upo, ni uhakikisho kwamba tayari tupo sehemu ya mustakabali wa Mungu hata tunaposubiri utimilifu wake. Yani mwishoni tutakamilishwa, tutakamilika. Lakini hata sasa tukiwa njiani tunahakikishiwa tuko salama. Ni salama moyoni mwangu. Lakini usalama unatokana na nini? Sasa ndio Warumi sura ya 8 mstari 38 mpaka 39 ni tangazo, habari njema inasema hakuna kitu cha kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Na hapo alitaja mambo ambayo yanaweza kuwa ni tishio. Wakati mwingi tunapata wasiwasi kwamba hivi kweli Mungu yuko pamoja, hivi kweli niko salama, hivi kweli nimeokoka. Unapokutana na hatari, unapokutana na njaa, unapokutana na upanga, unapokutana na mashtaka, unapokutana na hofu, unapokutana na vitisho, uchi, unavuiwa nguo, aibu, unaibishwa, Lakini haki wewe unaijua mwenyewe. Sasa anasema je, hivi vyote vinaweza vikatunyima uhakikisho? Anasema hakuna.
La hasha.
Na uhakikisho uko wapi? Sio katika ukamilifu wetu, lakini katika uaminifu wake, upendo wa uaminifu wake. Imekaje hiyo?
Sasa mwingine anaweza kuuliza kwamba mara nyingi tunachanganyikiwa. Taambiwa kwamba mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu. Na kwa sababu Biblia nayo inasema kwamba hakuna kinyonge, yani ni kitakachoingia.
Kitakachoingia.
Ni ukamilifu kwa maana ya kutokuwa na doa kabisa, au ni ukamilifu kwa maana ya kukubali hali ya kuanguka na kuinuka?
Kinyonge hakitaingia. Hilo neno limeandikwa na halitanguki. Na hatuwezi kuliyeyusha kwa theolojia, kwa maelezo, kwa elimu yoyote. Neno litasimama. Kinyonge hakiingii. Ila upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu umetuhakikishia ya kwamba ile kazi aliyoianza ndani yetu, Wafilipi sura ya 1 mstari wa 6, ya kutukamilisha, ataimalizia siku ya Bwana. Na hapa njiani tukiwa tunashirikiana naye kwa hofu na kutetemeka, kutimiza wokovu wetu, kutembea katika njia zake kwa kushirikiana na Roho wake ndani ya Kristo Yesu. Tukiwa safarini, anasema niachie, nitamalizana na wewe. Niachie, nitamaliza. We niangalie tu. We niangalie, usijiangalie, niangalie mimi. Nitamaliza.
Wanaomwangalia hawaanguki.
Hata wakianguka wananyanyuka. Unajua somo tulijifunza kule jangwani, wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri, wakigongwa na nyoka, waliambiwa Tazama ile nyoka wa shaba aliyosimamishwa pale katika kitabu cha Hesabu tunafundishwa na Yohana 3 mstari kuanzia 16 na kuendelea pale anaposema Mungu akautoa, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila muamini asipotee, ili kila amwangalie anayemwangalia kama nyoka wa shaba asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Nyoka wa shaba.
Sasa issue ni kutoka kujiangalia, umepigwa na nyoka, umeanguka tena, umesingiziwa, umedanganywa, umedhulumiwa, vyovyote. Lakini Roho wa Mungu anapokuambia umeona sasa, sasa tazama juu, unaishi kwa kutazama, unaishi na unakamilishwa sasa hatua kwa hatua. Nadhani baadaye katika masomo yanayofuata tutazungumzia habari ya toba vizuri.
Kwa hiyo
Maana bila kuelewa maana ya toba vizuri, uzoefu unaweza ukawa pungufu kidogo.
Naam, kwenye uhakika sasa, mtu anakuwa na uhakika yeye mwenyewe au anaweza kushuhudiwa kuwa na uhakika? Kwa sababu
Uhakika sio kwamba una manufacture, yani unauzalisha mwenyewe. Hiyo inaitwa optimism. Unaweza kusema hiyo ni optimism. Yani mimi na hakika nitaingia mbinguni. Wewe mbingu ni yako. Lango lile
si ndio maana ya kuwa na uhakika sasa, kwa sababu kama huna ujasiri wa kuweza kusimama na kusema kwamba mimi nitaingia mbinguni, bado unaonyesha kwamba huna uhakika na wokovu wako.
sasa mtu wa imani anaweza kusema nitaingia. Hata mtu wa optimism au mtu wa kujihakikishia. Mimi naweza kusema mtu wa optimism ni mtu wa kujihakikishia nitaingia. Wote wanaweza kuwa kama wanafanana katika uzoefu. Huyu ana uhakika, huyu ana uhakika. Lakini huyu ana tumaini linalokatisha tamaa. Lakini huyu ana tumaini la uhakika. Swala ni kwamba imani yako au uhakika wako umejengwa, umeegemea wapi? Katika misuli ya moyo wako au katika uaminifu wa pendo lake?
Unajua
Maana nikwambie kama ni optimism. Siku unapodondoka, siku unapopigwa donge, siku unapo nani, ndipo hapo hapo inayeyuka. Optimism inayeyuka. Kwa sababu
mchungaji, nilikuwa najaribu kutazama hili kwa sababu wakati mwingine tayari tunaambiwa kwamba unajua wokovu wetu unapatikana kwa Yesu Kristo, kama ulivyosoma fungu la Warumi hapo kwamba hakuna kitachoweza kututenga. Yesu tayari amekwisha kufa. Kwa nini unadhani mtu akose ujasiri wa kusema kwamba nitakwenda mbinguni? Au ni ile dhana kwamba Mungu ndiye anayejua watakao kwenda mbinguni?
Maana kuokolewa ni nini? Kama ulivyoanza kuuliza, ni kwamba umeshatoka kwenye hatari, hatari ya kutengwa na Mungu. Maana ghadhabu ya Mungu inaelekezwa kwa chochote chenye kuchukiza, chochote kinachoharibu uumbaji wake, sura yake kwa mwanadamu au ulimwenguni. Chochote Mungu mwenye haki lazima aonyeshe ghadhabu. Ghadhabu ni kuondoa hicho kitu. Kwa hiyo ukiwa na dhambi sasa ndio unahisi hatari, unahisi kupungukiwa na usalama. Sasa issue ni kumiliki dhambi. Ukimiliki dhambi umemiliki hofu. Lakini ukikataa dhambi kwa kuiungama, yeye ni mwaminifu na wa haki, na anachokifanya anakupatia amani. Kwa sababu utakatifu au usafi au ule utakaso unakuja na amani. Unahesabiwa haki. Hayo masomo tumejifunza, unahesabiwa wewe ni mwana. Na hata Mungu anapokuchapa, unapokuwa unatambua, unamtazama sasa Kristo. Maana wakati mwingine dhambi hatuzioni. Unajua, tena niseme hivi, huwa wengi hawahangaiki, watu ambao hawahangaiki na somo hili la uhakika ni watu ambao wako dhambini. Ni watu ambao dhambi imewadanganya ya kwamba wako salama. Na wengine wanajiaminisha kabisa na kwamba tutaingia. Mungu ni wa rehema, tutaingia. Lakini amekumbatia dhambi. Sasa mara nyingi ni wao tu wanasema ni watu wa optimism. Uhakika wako umejengwa kwenye nini? Nadharia potofu ya neema ya Mungu. Sawa eh? Lakini umekumbatia dhambi. Maana wanasema dhambi ni kitisho. Na uhakika wa kweli upo katika upendo wa Mungu katika Kristo Yesu ambao unaondoa dhambi. Maana upendo umedhihirika pale alipomtoa mwana wa pekee Yesu Kristo, ambaye alijitoa pia hata mauti ya msalaba ili aiondoe dhambi, aondoe kitisho.
Kwa hiyo siku zote unapokuwa unakutana na dhambi, alafu ukaoneshwa ubaya wa dhambi, ukaichukia kama Mungu anavyochukia hadi ana hasira. Unajua Mungu ana hasira na dhambi.
Asante mchungaji, tutarejea hapa tuje tuzungumze zaidi. Basi mtazamaji, tunakushukuru kwa kuendelea kwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Ufunguo wa Matumaini. Ninaye mchungaji Enos Mwakalindile na leo tunaangalia uzoefu wa uhakika wa wokovu. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea zaidi. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi. Asante mtazamaji kwa kutenga muda wako wa thamani kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Ufunguo wa Matumaini. Tumerejea na niko na mchungaji Enos Mwakalindile na mimi ni Manase Rusaka. Mchungaji, kwa sababu tumekwisha kuzungumza namna ya uhakika, huu uhakika mwanadamu sasa anapaswa kufanya nini ili awe na uhakika wenyewe wa wokovu?
Kama umemwamini Kristo Yesu, yeye ameepusha ghadhabu. Ukiwa ndani yake ni kama mama kuku pale, chini ya mbawa zake, uko salama.
Kumwamini ni kufanyaje?
Kumkubali ya kwamba ameondoa dhambi yako, ameichukua dhambi yako msalabani. Yaani unajua dhambi ambayo ndio inatufanya tuwe katika hatari, inapokuja usoni mwetu inakuwa kama rafiki na hutaki kuikataa. Inakuwa kama ni sehemu ya maisha yako. Unasema mimi bwana hasira nimezaliwa kwetu ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unaipenda, unakubali, lakini ule ni ugonjwa ambao jibu la Mungu kwa ugonjwa kama ule ni kuondoa. Na kwa hiyo unaondoka na wewe kama umeushikilia. Sawa eh? Kwa hiyo sasa jibu sahihi kwa upendo wa Mungu ni kusema yes. Na hiyo kusema yes sio tu siku ile ulipoanza kuamini, ni kila siku kusema Mungu nionyeshe, niondoe. Naomba nikwambie, wewe unaweza wewe si mtumishi wa Mungu hapa Hope Channel, na suti umepiga vizuri kabisa, na umeamka asubuhi, umeomba, umefanya sala zako vizuri, umekuja hapa na naona una uhakika wa wokovu wewe.
Naam.
Umeokolewa.
Nimeokolewa.
Amina, amina. Na Bwana Yesu akija amekukuta hapa studio, una wasiwasi kwamba hutaingia kweli, hata kutambua. Sasa swali linakuja hivi, kama katika maisha yako unahisi una jambo umeshuhudiwa na Mungu uliache, ila umesema subiri kidogo. Sasa ukiambiwa anakuja sasa hivi, unasema hebu subiri nijiandae. Ushaona mtu wakati wa kufa umefika, unasema nitieni pastor. Sasa sio wote, lakini kuna watu wengine ni kwa sababu pale amekosa uhakika, anahitaji msaada. Na kwa kweli pastor akija akambeba kwa Mungu katika maombi, anaokolewa. Watu wanaokolewa dakika ya mwisho eti. Maana ni damu kufunika. Swala ni damu imefunika ile dhambi, ili anapokuja katika utukufu wake na ule maana yeye ni moto lao, wewe uwe umefungwa. Kwa hiyo swala ni kwamba je, umeungama, umekubali? Ndio kumtazama Yesu, ndio tuliyosema hata kama umeumwa na nyoka unamtazama. Kumtazama inamaanisha kwamba unachukia, unampenda. Unachukia hilo baya, unalipenda. Na uhakika sasa chukulia mfano. Pamoja na umeingia kanisani, umefungulia Hope Channel, unatafuta matumaini, lakini Roho wa Mungu Roho wa Mungu anakushuhudia, lakini unasema haina shida, mimi nitatubu baadaye, si ndio hivyo? Unasema nitatubu baadaye. Alafu ukafunika, ukaenda kula nyamafu. Haistahili kabisa. Naomba nikwambie, ule uhakika uliokuwa unaufurahia unapotea wa wokovu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Ule msamaha uliokuwa unaufurahia unaupoteza. Na naomba niseme, Hata kama utajidanganya, mimi haina shida, nitakuja tu nitubu ta kawaida, lakini kuna hofu ndani yake, na hasa unapokutana na ukaribu wa Mungu. Mungu ambaye sasa hivi anakuwa kama sasa ni adui, kwa sababu umekubaliana na kitu ambacho yeye hajakubaliana nacho. Wawili wanaweza kukaa pamoja bila kupatana.
Hawawezi kukaa pamoja wakiwa bila kupatana. Sasa mchungaji, unajua nimekuuliza swali kwamba mwanadamu anapaswa kufanya nini. Unajua katika zama hizi kila mtu anafahamu kwamba kufanya hivi ni vibaya, kufanya hivi ni vibaya, au kila mtu anaweza kukiri kwamba kweli Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini bado anaweza kufanya hivyo bila kuwa na uhakika wa wokovu, kwa sababu hakuna asiyejua kwamba kufanya uzinzi ni vibaya. Hakuna asiyejua kwamba Yesu ni Bwana, ni Mwokozi. Lakini je, hiyo inatosha au kuna hatua zaidi ya kwenda mbele ili kuhakikisha kwamba mtu huyu anapata wokovu?
Kwanza turudi tena pale pale. Uhakika wa wokovu tunaanza kuupata pale tunapoungama dhambi. Sawa? Kabla ya kuokolewa ile siku ya mwisho. Lakini sasa ni kwamba unahesabiwa katika kundi la watu ambao wako katika mustakabali wa Mungu, watapewa uzima, wana uzima wa milele kama malimbuko ya awali, na kwamba watazawadiwa mwishoni uzima wa kutokufa, mwili kuvaa kutokufa. Kwa hiyo ule uhakika tunaupokea kwa imani, amani ya Kristo. Kwa hiyo tuna amani na Mungu wa Rumi sura 5, kwa sababu tumehesabiwa haki kwamba ni watoto wake kwa kumwamini mwanao mpendwa aliyechukua dhambi zetu. Sasa hii habari ya kutenda dhambi unayoulizia, kwa taarifa yako, Yohana sura ya kwanza mstari wa Yohana wa kwanza 5 pale anasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa nini? Uzao wa Mungu uko ndani yake, spema ya Mungu iko ndani yake. Kuna uzoefu wa kutenda dhambi unaotunyang'anya wokovu na kutuhatarisha. Ni pale unapotenda dhambi kwa makusudi. Unajua makusudi ikoje? Unamtazama Yesu msalabani na unasema haina shida, hata hivyo nitafanya, nitatubu. Ni kwamba unaanza kujipa false hope, nitatubu. Lakini toba ni zawadi, tutazungumzia tena vizuri kwa undani zaidi baadaye. Ni zawadi ya Mungu, huwezi kutubu mwenyewe. Kwa hiyo unaanza kuwa katika false hope, tumaini bandia. Lakini tumaini la kweli tunapewa, ni zawadi tunapewa, tunazawadiwa pale tunapokuwa tunamtazama Yesu. Sasa huwezi kumtazama Yesu ukamtenda dhambi.
Mungu si
Na sasa tunatendaga dhambi, sikiliza, ni kwa kukengeuka, kwa kujisahau, kwa kuteleza. Na ni kama Petro, wewe una nia ya kufuata Yesu, umesikia sauti yake, nifuate, na unataka kutembea juu ya maji, na umeanza kweli kutembea, kweli si kweli? Ila tu utisho wa upepo, au sijui ulikuwa unageuka nyuma kuangalia hivi, jamaa mmeniona nimetoboa hapa, yani nimeshapita hivi, ndio unaanza kuza. Na swala ni kwamba nimeacha kumtazama Kristo kwa sababu nimetekwa, nimetishwa.
Kwa kumalizia mchungaji, kuna hii,
Na sasa sikiliza, nimalizie. Na pale unapoanza kuzama ukamuita Yesu, unamtazama sasa Yesu, mbona anakunyanyua na unasonga mbele. Na kwa hivyo na anapokunyanyua anakuhakikishia wewe ni mwanangu, unaingia chomboni kweli, na safari inaendelea.
asante. Kuna hii dhana ambayo wakati mwingine huwa tunaomba Mungu tutoe katika kitabu cha hukumu tupeleke katika kitabu cha uzima, kwa maana ya majina yetu, na hilo linaweza likawa ombi zaidi ya mara moja. Leo umeomba unitoe katika kitabu cha hukumu nipeleke katika kitabu cha uzima, kwa maana kwamba ni hali ya wasiwasi kwamba huenda nimeshatoka huko au bado niko kwenye wokovu. Tunapoendelea kuomba maombi kama hayo, yanaweza yakawa yanatupelekea kwa kiwango gani kuendelea kubaki katika hali ya kuwa na hofu?
Kwanza hayo maombi mimi naomba niseme ni batili.
Lakini
Ni batili kivipi? Sikiliza. Habari ya kuandika jina, kwanza hukuomba kuandika jina. Hata mwanzoni hukuomba. Ni uamuzi wa yeye, na walioandikwa kwenye kile kitabu ni tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo hakuwepo mtu akasema niandike. Haya, kuna mmoja aliomba kwamba nifute. Unamkumbuka huyo mtu katika Biblia aliomba nifute. Sasa kwanza hatukuomba hatuandiki. Ni yeye mwenyewe alituchagua, akatuandika, akatuita. Haya, huyu mwingine akasema kama usipowasamehe. Unakumbuka hicho kisa kilikuwa katika kitabu cha Kutoka 32:3 pale nini? Musa anawaombea wana wa Israeli waliomkataa Mungu, si ndivyo? Na kuabudu sanamu, na wengine of course walitekwa, walidanganywa na nini. Akasema Bwana usiposamehe nifute. Yesu Mungu alimjibu akasema aliyenitenda dhambi mimi nitamfuta. Kweli si kweli? Mimi nitashughulika naye, nitamfuta. Lakini hii habari ya wewe kwamba nikufute hiyo haipo. Na naomba niseme wale ambao siku hiyo walikuwa wameingia kumkataa Mungu, sio kwamba waliteleza tu, walidanganywa tu, walidhamiria wakasema Yahwe hata tuongoza, tunarudi Misri. Siku ile walipoteza uhai, walifutwa, waliondolewa kwenye agano na watu wa Mungu, hawakuendelea na safari. Na sasa naomba niseme hii mambo ya wasiwasi, mimi niseme ni mashaka. Na shetani niseme kwa watu walioko safarini kuelekea Kanaani, kama waliokuwa jangwani kipindi kile cha kitabu cha Hesabu kinavyosema, anatuma ile mishale, wanasema ile mishale ya sumu, mishale ya kutoka ya adui yule. Bila ngao ya imani. Sasa ndio hapo tunadondoka pale. Ile mishale ile ni mashaka na hofu ya kwamba huyu ametuanzisha safari hii hata tufikisha. Lakini Wafilipi 1:6 anasema aliyeanza kazi ndani yenu ataikamilisha. Na sasa swala ni kumwangalia. Swala sio kwamba niandike au nisiandike. Wewe ulishaandikwa.
Amina. Nakushukuru sana mchungaji, naona muda wetu umekwisha kabisa, na kushukuru kwa kuja kushiriki pamoja nami.
Amen. Amen.
Basi mtazamaji, tunakamilisha kipindi hiki cha Ufunguo wa Matumaini siku ya leo. Nilikuwa na mchungaji Enos Mwakalindile na mimi ni Manase Rusaka. Nikualike tuweze kuomba wakati tunapokamilisha kipindi chetu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya wokovu ambao umetupatia ndani ya Kristo Bwana wetu. Tunaomba uhakika huu uliotupatia tuendelee kutembea nao mpaka siku utakapokuja, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.